Mtazamaji wa Stein TV, kwenye moja na mbili tumejikuta tunafika hapa Mafumbo Kameshe. Tumekuja kuongea na mashabiki wa Simba na Yanga kuhusiana na sakata linaloendelea la Yanga kuachana na kocha Ramovic, lakini pia wamesajili kocha mwingine usiku wa manane. Tutawasikiliza mashabiki wanaongea nini kuhusu hilo sakata. Karibu. Na mambo vipi?
Salama kiongozi.
Safi kama kaa.
Kama kawa ndugu.
Wewe unajulikana kwa jina gani?
Mimi najulikana kwa jina la Ticha Mzee.
Ticha Mzee. Wewe sakata la Yanga kuachana na kocha, lakini pia kama kabla kocha hajaondoka nchini wameshusha kifaa kingine, wewe unalizungumziaje hili?
Hili sakata kwanza limenifurahisha sana kwa sababu mimi ni shabiki wa Simba.
Kumbe wewe ni mnyama.
Mimi ni mnyama. Ikitokea mwenzako anavuruga, wewe huku unafurahia kwa sababu mipango yao inaonekana inaelekea alijojo. Sisi tunaenda kuchukua kombe kiulaini. Kwa hiyo kukimbia kwa kocha inaonekana amekimbia hata dabi yetu, maana ameondoka kabla ya dabi. Tambo zilikuwa zimeshaanza, amechungulia akaona huyu Simba anavyokuja kwenye mawindo yake anaweza akamuenda mazima. Sasa akimbie kabla ya aibu.
Kwa hiyo hii inaweza kuwapa Simba nafasi ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu.
Na ubingwa tunautangaza kupitia mechi yetu ya dabi kati yetu na Yanga. Maana hapo ndo tunaenda kutangaza ubingwa moja kwa moja. Maana tulikuwa tumewapania kwa muda mrefu na kocha wao. Ila huyu kocha aliyekuja CV zake kwanza hazimruhusu kusimama kwenye kuwa kocha mkuu kulingana na uchambuzi niliokuwa nausikia. Sasa sijajua hapo watakutumia mbinu gani kumsimamisha aweze kuifundisha timu ya wazee wetu. Maana kila siku sisi tunawasalimia, tukiamka asubuhi tunawapa salamu. Wazee wa Yanga wamtafuta mzee mwenzao aweze kuwafundisha. Maana huyo kijana amechungulia akakimbia, aweze kocha alafu anawasalimia wachezaji. Jambo la ajabu sana.
Na inasemekana kwamba kocha alikuwa ni wa Singida. Wamemuiba. Hii au ikoje hii?
Hilo ni jambo ambalo za chini kwa chini tunajua kwamba Singida na Yanga inavyosemekana kwa wachambuzi wengi wao kwamba Singida na Yanga ni marafiki. Kwa hiyo wameona wamnusuru rafiki yao asije akakosa pa kuanzia. Hilo ndio jambo ambalo mimi naliona. Wala hamna cha kwamba sio wamemtafuta, ni simu moja tu pale, tusogezee huyo kocha tuanze naye, maana msimu wa moto alafu sisi tunazubaa kwenye mipango. Mimi nahisi imekuwa hivyo.
Bwana, nashukuru sana kwa mchango wako.
Asante, mimi nashukuru pia, nimefurahi sana kwa sababu hizi dalili ya mvua ni mawingu, tumeshachukua ubingwa hapa.
Nashukuru. Kwa ni kama ubingwa mnaunyemelea hivi.
Tumeshaukaribia. Tuna asilimia kama 90 hivi ya kuchukua ubingwa. Mwanzo nilikuwa nawaogopa, lakini kwenye dalili hizi tumeshachukua ubingwa.
Mimi nashukuru sana. Ngoja niendelee kuongea na mwingine mshabiki hapa.
Asante sana.
Bwana, unaitwa nani?
Asante sana.
Mimi naitwa Fabian Gerazi Leonard Kalibagoba.
Kalibagoba. Shabiki wa timu gani?
Mimi mnyama.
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 Ehe, hapo sasa una neno gani kwa Yanga sakata linaloendelea?
Mimi nawachukia Yanga kwa sababu Gamondi nilimsubiri nje nimtandike goli zangu 7. Wakawa wamemkimbiza. Sasa leo hii walivyoona zimekaribia tarehe 8 zinakuja, wakabidi na wewe wamkimbize asije kukutana na hicho zama ya hivyo. Maana sisi tunawasubiri mpaka sasa. Tunawataka, tunawatamani, ila sijaelewa kwa nini kocha anakimbia usiku saa 8, saa 6 usiku, halafu analetwa kocha mwingine saa 9 usiku. Hilo jambo mimi linalishangaza. Wangetulia tu, wasingekimbia, ubaya ubwela ukaja kuwakuta na wao.
Kwa ni kama wameogopa ubaya ubwela.
Na lazima waogope kwa sababu kila siku tunaimarika na tunatengeneza timu bado.
Kweli?
Na sielewi ikijipata itakuwa vipi sasa.
Kwa mafanikio mlionayo sasa hivi unasema Simba haijajipata.
Bado tunatengeneza timu. Timu haijajipata, ndio inaelekea sasa kwenye mwelekeo.
Sasa unataka ijipate kiasi gani mpaka hapo mlipofikia?
Bado kwa sababu na kocha wangu anasema kwamba timu haijacheza, lazima niende na kocha, mimi siendi kwa maneno ya mashabiki. Kwa ukweli timu bado haijacheza, tunaitafuta tu ili ijicheze.
Bado.
Bado sana. Simba nguvu moja, ubaya ubwela, utengano udhaifu.
Kwa hiyo kocha amekimbia dabi.
Kocha amekimbia dabu, ndio maana yake, wasitudanganye.
Na huyu aliyemleta ataiweza?
Huyu waliomleta sasa, ngoja akutane nacho, amejiingiza mwenyewe. Akikaa na yeye basi inakwenda kwake. Tutakuwa sisi hatujamuita.
Una neno gani kwa mashabiki wa Yanga?
Kwa kweli watulie, wawe na uvumilivu, na sisi tuliwazi kuvumilia ndani ya misimu minne waliochukua wao, tukavumilia. Na wapa pole kwa mayai yanayookota, wanayokutana nayo, majanga kama haya. Ila Yanga naona wajitahidi kutafuta viongozi, kwa sababu naona kama hawana viongozi. Wewe saa 6 unafukuza kocha, saa 9 unaleta mwingine, umempimia wapi? Hajachezesha mechi yoyote kumuona, hatumjui.
Wakatuambia gusa achia twende kwao, ndio imewakuta sasa hivi.
Lakini kwa hili sakata linaloendelea sasa, sio kama linarudisha mpira wa Tanzania nyuma au?
Kiukweli tunarudi nyuma. Wewe siku mbili unafukuza makocha wawili, mpira uwezi ukaendelea. Maana yule kocha alisema ligi ya Tanzania ni mbovu. Lakini sisi tunashangaa ligi ya Tanzania yeye amefungwa na Tabora.
Mpaka sasa hivi imefikia nafasi ya 4 kwa ligi za Afrika.
Lakini yeye amefungwa na Tabora, kafungwa na Azam. Kama ligi iko bora ungewapiga wote sasa.
Bana, mimi nashukuru sana kwa mchango wako.
Asante, na mimi nashukuru sana.
Mtazamaji, kama unavyoona tunaendelea kuongea na washabiki hapa, ngoja tumpate mwingine hapa tuambie ana mchango gani. Bwana, mambo vipi?
Poa, ni aje?
Kama kawa.
Fresh mwanangu.
Wewe unajulikana kwa jina gani?
Mimi naitwa Silvatus.
Silvanus.
Yes.
Kwa shabiki wa timu gani labda?
Ah, niseme Simba, yani Simba, yani ubaya ubwela.
Simba. Mbona wote hapa wote ni wanyama?
Sasa ndo wako mtaani, si wana matokeo mwanangu.
Au jamaa ameshajificha?
Wako mtaani wanajiamini.
Wewe Johnny,
We angalia
Wanajiamini.
njoo zungumzie mwananchi wako.
hapa, ambaye atakuwa ni upinzani hawezi kuwepo, na akiwepo hata sura yake inaonekana mwanangu. Si unaona? Pigo hizi.
Kwa hiyo jamaa ni kama wamekimbia mtaa kabisa, walivyoona watu wameanza kunani wamekimbia.
Ila tuliwaambia kwamba watajua nini maana ya ubaya ubwela. Kwa sababu tulianza na ubaya ubwela wakawa hawaielewi. Unaona eh? Wakaanza na ile nini?
Gusa achia nenda kwao.
Au wewe uogopi.
Lakini hiyo wewe uogopi.
Sasa ile kauli haiwezi kuwa swali. Nakwambia siogopi na hatuogopi kweli. Walipoona haifai wakaja na hiyo hii nini gusaachia. Gusaachia wakaja nayo ile hatua ya makundi shiriki nani ka ubingwa. Wakagusa mpira uendi. Lakini niseme kwamba mpira wa nani wanaona kabisa kwamba timu ikiwa na uongozi ndio siri ya mafanikio, unaona. Lakini pia niseme kwa mfano kama si Simba, hali tunayoipitia tunakubali kwamba tunatengeneza timu, kwa sababu kama msemaji aliotangulia kusema, timu kama inatengenezwa ina maana uko tayari kwa matokeo yote. Sinatengenezwa, ukipata sare sawa, ukifungwa sawa. Kwa hiyo sasa hivi tunasema tuna mafanikio mazuri kwa sababu kama tunatengeneza timu afu na matokeo ni sawa. Lakini swala la nani la kuondoka kwa kocha wa Yanga, mimi nazungumzia kwamba ni hali ya kuona ubaya ubwela wenyewe, yaani unaanza kufanya kazi. Wanaona hii inafanya kazi hadi wenyewe wanaifanyia kazi.
Kwa hiyo kauli ya ubaya ubwela imeanza kufanya kazi.
Wanafanya ubaya ubwela kwenye ajira za watu. Unaona? Hii ubaya ubwela kwa sababu timu zimetulia, matokeo wanapata wote, lakini kocha anaondoka. Sasa kama kocha anaona ni mazingira mazuri ya kufanya kazi, hawezi kuondoka. Na unapompoteza kocha kwenye kipindi ambacho unahitaji ubingwa, unamleta kocha mwingine ambaye anaanza upya kutengeneza, wachezaji wataanza kujituma upya kutengeneza ile game nini, game momentum ya kila mchezaji.
Ya kila mchezaji.
Mchezaji atahitaji kujituma upya. Kwa hiyo kocha ana nafasi ya kuja upya. Sasa anapoanza kuja upya tu, ubaya unatembea pale pale. Ubaya umeenda, unaona. Kwa hiyo niseme tu kwamba wapenzi wa mpira na wale wanaohisi kwamba ligi yetu kweli imekuwa. Mimi naona ligi imekuwa.
Lakini sasa kama imekuwa ili sakata sinaweza likaifanya ikarudi nyuma na nchi zingine zikaona kama kuna udhaifu fulani unaoendelea, kwa sababu ni kama ni unamleta kocha afu unafukuza ndani ya msimu unafukuza makocha kama wawili watatu, ili likoje?
Mimi naweza sema kwamba ni tafsiri pia ya ushindani, kwa sababu makocha kwenda na kurudi, yani kocha umemwajiri kocha, umeachana naye. Kwanza kwenye hali ya uchanya ni kwamba ni ile ni ushindani umekuwa. Unaona kabisa viatu vya mwenzako ukivivaa haviwezi kufiti. Kwa hiyo ili viweze kufiti, leta kocha mwingine ashindane na ule ubaya ubwela. Ule ni upande wa ushindani kwenye ligi, unaona? Lakini upande wa uasi ni kwamba inakuwa inaonyesha timu moja moja ni kwamba mipango yao kama unaposema kwamba tu kwenye project, mradi huwezi kuandaliwa kwa miezi michache. Kwa hiyo tunapokuwa tunaambiwa kwamba tumemleta kocha, tumemkabidhi mradi na tunaona unaanza kufanya kazi. Sasa utaonaje umeanza kufanya kazi na umemwachia? Ina maana sasa kwenye upande wa timu moja moja, ina maana mradi unakuwa una fail kwa upande wa timu moja moja. Ila kiushindani mradi unafeli kwa sababu ya ushindani. Unaweka mradi wakati ukiangalia wenzako wako mbio. Kwa hiyo sasa mwisho wake unajikuta mipango haiwezi kutimia ya timu moja moja kwa sababu ya kubadilisha makocha mara mara kwa mara. Tunaweza kujifunza kwa mfano Watu ambao wanakabidhiwa miradi, unaona kwamba kuna maendeleo ya mpira. Angalia kama yule nani Al Hilal Ibenge. Ibenge amekaa pale kwenye mazingira magumu na mazuri. Na timu nyingi zinamhitaji yule Ibenge ujue. Lakini kwa sababu ya maendeleo ya kwamba tumekupa project, wanamretain, wanabaki naye kwenye mazingira yoyote yale. Ila timu za Kitanzania tunaambiwa ni mradi, lakini mwisho ndani yake zinafikiria sana ushindani. Kwa hiyo kocha akija anaambiwa fanya 1 2 3 tuwe na mafanikio haya, afu huku wapenzi wa mpira tunaambiwa ni mradi. Mradi itabidi tukuvumilie. Kwa mfano mimi nasema hata huyu nani huyu kocha wa Simba huyu Fadilu, kama wanaamini wanatengeneza mradi kwamba bado mafanikio tuko 58%, yule jamaa wamwache apate sare, wamwache afungwe, si mradi. Ukiwa ni mradi kuna kudondoka, kuna kuamka. Kwa hiyo wamwache angalau miaka 5 ndio tutaamini sasa Simba imekuwa, kwa sababu kocha anakuwa tayari ameshakuwa na utamaduni wa timu asili, yani anakuwa kwamba nilianza na huyu nikamkuza, nikaanza na huyu nikamkuza, hapa niboreshe wapi, niende wapi, na ndo anakuwa na uwezo wa kuelewa hata tamaduni za timu. Lakini hii fukuza fukuza hii mwisho wake wataanza kulaumu ubaya ubwela, yani ubaya ubwela wataanza kulaumu bure, lakini hivyo ndo ubaya ubwela.
Aleti nani?
Na mimi huwa nawaambia wadau wananchi kwamba watatuambia zile penalti mbili za Kibu zilienda wapi, zile mnazikumbuka nyinyi, zile penalti mbili watatuambia zilienda wapi, na watatuambia ile goli 1-0 lile ambao waliforce mpaka tukajifunga lile, watatuambia ule mpira ulikuwa hujavuka, haikustahili kuwa kona ile, watatuambia tu.
Tabia zilienda wapi? Bwana, mimi nashukuru sana. Nashukuru sana kwa mchango wako.
Shukrani mwamba, amina sana.
Bwana, ngoja tupate shabiki mwingine hapa naye tuongee naye tusikie maoni yake. Bwana, mambo vipi?
Bomba ise.
Kama kawa. Wewe unajulikana kwa jina gani?
Mimi najulikana kama Ahmed Maulid.
Shabiki wa timu gani?
Mimi shabiki wa mnyama lialia.
Mnyama. Kwa hiyo hichi kijiwe kabisa ni cha mnyama hiki.
Mnyama lialia. Sio kijiwe cha mnyama ila nadhani uliwakuta wana Yanga baadhi wametoka kidogo, ila
Au watu wamekimbia nini? Nilikuwa naona kabisa kila mmoja anawasha nani, anasepa anasepa.
hawana cha kuzungumza. Unajua mpira ni mchezo wa wazi. Mpira ni mchezo wa wazi. Na mpira unapokuwa ni mchezo wa wazi, mpira unajionyesha. Yaani kama unapoweka kwenye ndoo moja ukachanganya mafuta na maji, lazima yatajitenga. Maana waangalie slogan walioanza nayo wao. Wakati tunaanza walianza wakasema wewe uogopi. Tukaenda nayo tukafika dabi. Mimi nataka shabiki wa Yanga anayeiamini yeye ni Yanga, anambie baada ya dabi Kayoka amewahi kumuona akichezesha mechi gani? Na kama jamaa yangu alivyosema hapa.
Kwa hiyo hiyo issue ya kocha unaizungumziaje wewe?
Issue ya kocha wale Yanga, unajua mfamaji aishi kutapatapa. Mimi walivyomsajili yule niliwaambia hakunaga mzungu anaitwa Saidi, na yule mtu aliyekuja sio mtu wa mpira. Nikamwambia na Gamondi pale katolewa kama mbuzi wa kafara, maana management imeshindwa kujisimamia, kwa sababu unavomtoa Gamondi unamtoa kocha ambaye amefikisha timu nusu finali ya shirikisho. Msimu jana amefika robo finali ya klabu bingwa, robo finali ya klabu bingwa, amechukua ubingwa makombe mawili ya Tanzania. Kwa maana alikuwa hana sababu, alikuwa amefungwa mechi moja, ameshinda dabi. Sikuona kama alikuwa na ila sababu kwamba wao walikuwa kuna kitu wanafanya yeye awe kama kivuli cha kuwaficha, wakaamua kumfukuza, wakamleta huyo mcheza movie za Kituruki ndugu yake na Osman, wamemleta kapita kwenye njia za Gamondi, ameendaenda, ila sasa wameona haitoshi. Baada ya hapo wakaja na slogan inaitwa gusa achia twende kwao. Zimepigwa pigwa, nadhani siku anafika gusa achia twende kwao, ndio siku ile timu tuenda kumlipizia juzi magoli yake Tabora. Ndio mechi ya kwanza akaa benchi hajaanza kusimamia, anafungwa na Tabora. Mechi yake ikafuata ya pili, Kara Chuma na Azam. Haikwenda, imeenda, lakini unaona kabisa yule mtu wala hana mbinu za kimpira wala hana, yani hakuwa na nini. Na ndio maana alafu bado ile walikifanya si wale Singida na Young Africans wale ni mtu pacha. Kwa hiyo hata kocha aliyekuja pale, mimi nadhani ilitengeneza mbinu apite pale wakati wanaandaa huyu wamtoe vipi, wakishamtoa wamlete yule. Na ndio maana unaona imekuwa chap sana kwamba
Lakini Singida wametoa taarifa leo asubuhi, wanasema kwamba sakata la walilofanya Yanga kuchukua kocha wao bila taarifa sio zuri. Au kuna mpango?
Yani ni hivi, kwa sababu mpira wa Tanzania, kwanza soka letu la Tanzania ligi imekuwa. Halafu sisi wenyewe tunajishusha kwa sababu kuna vitu tunavifanya. Yani tunavifanya. Unakumbuka hiyo Singida imewahi kubadilika mara tatu hii. Singida Black Stars, Fountain Gate, sijui Singida nini. Unajua kuna vitu wanavifanya sasa hivi ikaja hiyo Singida, mdhamini wao mkuu ni GSM. Wao wanachokisema pale ni kama wanakwepa tu wasipigwe penalty na TFF. Lakini wenyewe wanajua kinachoendelea kwamba walishakuwa na mpango na kaka yao ambaye ni Yanga na mkubwa wao ambaye ni GSM, walishakuwa na mpango, leteni kocha awe pale au ametulia. Kwani yule kocha amesimama kwenye mechi ngapi? Hajasimama hata kwenye mechi moja, alikuwa amekaa benchi tu. Mlete pale akae pale, huyu mtu tunamwandalia sehemu ya kumpigia, tukamuulie wapi? Ukaangalia pa kumuulia wapi Ramovic, wamemuua. Shabiki wa Yanga huyu hapa. Njoo zungumzie Yanga yako. Alafu tuzungumzie.
Jamaa amefika huyu. Mbona kama anakataa kusogea karibu?
Hawajiamini. Ilitoka sisi tukasema ni ubaya ubwela. Hatujai kubali na ubaya unaendelea.
Ubaya unaendelea.
Ubaya unaendelea. Yaani ni timu ambayo imepita kwenye changamoto. Unajua kila kitu kina changamoto. Unapoikubali changamoto ukaichukulia kama utaitatua. Unani sasa Yanga hawaoni changamoto. Unajua halafu kitu kingine, mtu ukishakuwa na imani tofauti, yani inakuwa unajua wale, unakumbuka Yanga wana wale jamaa walikuwa wanashinda kwa ajili ya kutumia nguvu za ziada. Ilikuwa ni sindano. Sasa ikaja ikafika hatua walivyogunduliwa, unajua wale ni wazee, hawezi ku maintain 90 wale. Wakina Chama, Pacome, wakina Azizi hawezi ku maintain 90. Sasa walivyogundua kwamba ai issue wameigundua, wakasema nani Azam Complex wanaturoga. Tunakimbilia wapi? Anayeturoga nani? Anasema ni mnyama. Tunakimbilia kule kule.
Na wakaja kwa mnyama.
Wakaja KMC Complex. Wamecheza juzi wameweka shilingi ngapi? Uone kama mfamaji aishi kutapatapa. Walikuwa wameweka shilingi ngapi hii mechi ya Tabora?
Wameweka milioni 50.
Ili amfunge nani? Na sisi tukamwambiaje, sisi sio hatuna vitu kama hivyo, sisi tutaenda kuwalipizia. Sisi tutaenda kuwalipizia.
Kwa hiyo ya kulipa mlilipa, alafu mkachukua na pointi 3 kwa Tabora.
Wale Tabora, sisi hatujachukua point 6 na magoli 6. Maana mechi ya kwanza tulishinda goli 3. Mechi ya pili tumeshinda goli 3. Sasa sisi goli 3 tumewalipia, goli 3 tumewalipia Yanga na point 3 tumewalipia. Kwa hiyo labda niwaambie kitu kimoja. Mshabiki yoyote wa Yanga, shabiki yoyote wa Yanga, sisi tumefungwa, wana Simba tumefungwa na Yanga mara tatu, mara nne mfululizo. Alafu tumepoteza ubingwa mara tatu mfululizo. Ilikuwa ni kipindi cha mpito. Tumekubaliana na mpito. Kwa hiyo na wenyewe wakubaliane na mpito. Waache kutapatapa.
Bwana, mimi nashukuru sana kwa mchango wako.
Haiwezekani ndani ya miezi 6. Ndani nusu msimu umefukuza kocha wawili.
Mtazamaji wa Stein TV, sisi ndo tunamaliza kipindi chetu cha kimichezo. Ulikuwa nami Tatianus Magesa, nyuma ya kamera ni Chuzen. Baadaye.